Hapa Tanzania. Mwamposa ni muuni tu yule tapeli. Shani naye.
As you wake up,
Mungu akuongezee nguvu.
Wengine mkaa mpaka mnanipiga laana hapa.
may God
We Mange, achana na watumishi wa Mungu. Wale ni watumishi wa Mungu. Fanya umbe wako lakini watumishi wa Mungu waache. Haya, mmemuona leo mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anakumbatia watu wanaoteka
as you wake up,
Mungu akuongezee nguvu.
Watanzania.
may God increase your strength
Alafu wakiwateka wanawatocha, wanawabaka,
Kadri ya siku zako zinavyoongezeka
as your days
wanawafanya chochote. Mtumishi wa Mungu anakumbatia mtu anayeua watu, kina Mzee Kibao anawakumbatia. Serikali ile ya kuteka wananchi, ya kuua wananchi. Mwamposa yule mnamuita si ndo mtumishi wa Mungu, sijui anawapeni sijui mafuta sijui nini nini, utapeli mtupu. Mmemuona leo eh? Hii serikali ambao juzi huyu mama juzi katoka kufungia kanisa lingine kwa sababu tu ya mtu kukemea kuhusu utekaji wa Tanzania. Mwamposa anamkumbatia leo, anampa legitimacy yule mama, hajali, anaangalia yeye kwake hapa kwamba yule mama kampa kile kiwanja cha Tanganyika Packers sijui ni nini afanye kanisa. Kwa hiyo yeye hiyo imemtosha. Nyie wengine mtajijua, mtekwe, mfe, mnyimwe haki ya kuabudu, mtajijua, mnyimwe uchaguzi wa haki. Yeye Mwamposa hajali, yeye anaangalia hapa. Haya, mnatuonaga kina Mange vichaa tunavyowaambiaga hawa watu hawafai. Mmeona? Anyway, nimeona pia wamesha toka pia kuanza kutishia watu kuhusu maandamano ya kesho. Guys, listen. Listen. Mtatishiwa zaidi ya hapo. Lakini hamwezi kutishika anymore. Safari ya ukombozi lazima ianze kesho. Lazima ianze kesho. Kesho kila mtu ajitokeze kwenye makanisa ya Gwajima. Kila mtu ajitokeze, tupambane tunavyoweza. Alafu baada hapo tutapanga tarehe ya maandamano ya nchi nzima kesho. Yani kama wewe ulipo mji ulipo kuna kanisa la Gwajima lazima uende kesho. Hivyo no one is coming.
see as you wake up, may God increase you in strength
unapoamka, Mungu akuongezee nguvu. Kadri ya siku zako zinavyoongezeka na nguvu zako zitaongezeka.
as your days increases, so shall be your